Bwana Yesu asifiwe sana na kukaribisha kwa jina la Yesu Kristo, mtu wa Mungu, kwa nafasi nyingine njema sana Bwana Yesu ameifanya. Naamini kwamba umuheri wa afya na Kristo Yesu amekusaidia kufikia sasa. Karibu sana kwa jina takatifu la Yesu nikaweze kushare pamoja neno la Kristo, hususan ndiyo njia yetu peke yake ya kutusafisha na kuyaishi maisha tuliyoitiwa. So karibu sana na Yesu akakubariki. Ningependa kushare pamoja nanyi neno la Kristo kutoka katika kile kitabu cha Luka, sura yake ni ya 12, mstari wake ni ule wa 40. Biblia inasema hivi: "Therefore you also be ready, for the Son of Man will come at a time that you do not expect." Therefore you also be ready, for the Son of Man will come at a time that you do not expect. Neno hili tulilolisoma hapa, Biblia inazungumzia kuja kwake mwana wa Adamu wakati usiotarajiwa, unexpected time, wakati usiotarajiwa kuja kwake, ambapo ni tahadhari tunayopewa juu ya maandalizi, juu ya kujitayarisha, juu ya kujiweka tayari, kwa kuwa muda na siku na saa ya kuja kwake Kristo Yesu mwanadamu hakupewa kujua ni lini. So inatupasa basi kuweka mikakati ambapo ni thabiti na ambayo itasaidia katika maisha ya kila aliyemwamini Kristo Yesu kuweza kuishi maisha ambayo ameitiwa, hususan maisha ya utakatifu. Na neno hili linatupa hali ya kutuonesha kwamba kwa kuwa tunaambiwa anakuja katika time ambayo is unexpected. Hakuna mtu atakuwa na expect kuja kwake wakati huo, unexpected time, wakati usiotarajiwa, kama vile kitendo cha mwizi, kama vile ambavyo ajali inavyotokea, kama vile janga linavyotokea, mambo mengi yanavyokuwa. So wakati huu ni muda usiotarajiwa na mtu yeyote yule, lakini kwa kuwa Biblia inasema tumeambiwa tunapaswa kuwa ready, be ready, kwa kuwa hatujui muda, tuwe tayari kwa kuwa hatujui muda. Tujiandaeni, tujisafishe katika damu yake Yesu Kristo, tutubu dhambi, ishi maisha ambayo tumeitiwa, ili kuweza kumudu na hata kusimama mpaka siku ile Kristo anapofunuliwa, atukute kwamba huko tayari, si kwamba umerudi nyuma au umebackslide au umerudia tena matapishi yale ambayo ulikuwa ndani yake awali. So ni muda huu ambapo kanisa tunaelekezwa, tunaambiwa na Kristo, tunaelekezwa na neno lake, let us be ready because his time is second coming. It's the time that is not expected of many to be aware of it, but we have been warned to be ready. Be ready, the Church of Jesus Christ, wherever you are, in Africa, Asia, Europe, North and South America. Be ready, because our Savior, Jesus Christ, is coming for the second time to take his bride home, because we are the bride of Christ. So Jesus is coming for us. Let us be ready. Prepare. Do what is necessary. Do all things that we are supposed to do for us to be ready to wash our hearts with His Word every day, to live a life of obedience, honest, sincerity, So that when Jesus comes back, we will be ready for him to go with us. Hallelujah. So I can read the second verse for you at this particular moment from the book of First Thessalonians chapter 5 verse number 6. Let's see what the Bible says. Biblia inasema, "So let us not sleep as others do, but let us watch and be sober." Let us not sleep. Let us not sleep. Walalao ni wasiojua kila ambacho kinachoendelea au wasiojua kitakachotokea. Walalao. So tunapaswa tusiwe kama hao, maana wanaolala wajui ni nini itatokea, ni nini itakayokuwa. Na sisi hatupaswi tulio katika Kristo kuwa katika mtazamo huo, maana si sehemu yetu. Lakini Biblia inatuambia tunapaswa kuwa katika njia ambayo tuliyokusudiwa. Let us watch. Ukisoma Matthew 24 verse 42 to 43, Biblia inasema namna hii: "So watch, for you do not know what hour your Lord comes. But understand this, if the owner of the house had known what time of the night the thief could come, he could have watched and could not have let his house be broken into." Kama kweli mwenye nyumba angejua saa ya mwizi au mwivi kuja kumwibia, angelinda asiweze ruhusu nyumba yake kaweze kuvunjwa au kupomolewa. Lakini kwa kuwa hajui, ndio maana mwizi atakuja na aweze kufanya hivyo. Ndio maana neno tulilosoma katika sita hiyo, First Thessalonians 5:6, imesema kwamba tulinde tusilale, kwa sababu mtu alalaye hajui next ni nini itakayotokea. Tulinde. So this is awareness in our spiritual lives ambayo tunasisitiziwa tukaweze kuwa katika viwango vya mtazamo wa kuwa macho katika maisha yetu ya rohoni, tukimtazamia Kristo katika kuja kwake mara ya pili. Ukisoma kufikia mstari ule wa 43 ndio naweza kuelewa vizuri maneno hayo tumeweza kusoma. Na hata ukisoma Matthew 25 verse 13 bado inarudia the same, ambapo Kristo alikuwa anasisitizia kuzungumzia jinsi tunavyopaswa ku prepare for his second coming. Biblia inatuambia katika hiyo verse 13, 25 verse 13 Matthew, Biblia inasema, "Watch therefore, for you do not know either the day nor the hour when the Son of Man comes." Watch therefore, because hatujui saa wala siku ya kuja kwa mwana wa Mungu, kuja kwa mwana wa Adamu. Tulinde basi, tulindeni kama vile unajua wachungaji katika mji wanavyokesha, wanavyofanya kwa ajili ya kondoo, kwa ajili ya mifugo yao. Na sisi pasi tunapaswa, na hata walindao mji jinsi wanavyokesha kuwa macho, ili pasije pakavunjwa na kuibiwa. Nasi tukesheni, tuwe macho katika ulimwengu wetu wa roho, tukiendelea kuomba, kufast, kujitakasa, kuhakikisha kwamba tunajiepusha na kila njia ambayo sio mtukuza Kristo, maeneo si sahihi, maeneo si safi, matamshi ambayo si safi kutoka katika vinywa vyetu, mazingira yetu tunayoyakaa yaweze kuwa sahihi, si ovyo. Tujiepushe na watu ovyo wasiojali maisha, matamshi yao ni ovyo, hawajali kutenda dhambi, hawajali kuishi maisha ovyo, maisha ambayo ni ya au chafu, matamshi yao, lugha zao si safi, kama vile Biblia inavyosema kwamba hata maneno chafu yapaswe kutoka katika vinywa vyetu. So lazima tuhakikishe kwamba hili tunalitendea kazi, maana tumeitwa tuishi maisha ya utakatifu. So lazima tukaweze kuhakikisha kwamba tunalinda, kwa kuwa Kristo yuaja katika wakati usiotarajiwa. Tunasisitiza sana kuzungumzia Jesus is coming at the unexpected time, ambapo Hapo hakuna mtu anayejua. So we must be ready for that time as our Savior Jesus Christ is coming. Hallelujah. Glory to Jesus. Na katika hili tunajua kwamba tunaposisitiziwa maneno hayo, yatupasa sana kuelewa kwa nini maneno haya yamezungumziwa, kwa nini Kristo amependa kuzungumzia maneno haya kwa ajili yetu, ili tuwe na sababu ya kujifunza kutoka hapa, tulinde, kwa sababu tunazungumziwa mambo ambayo ni ya kuwa spiritually prepared. Tunapozungumziwa to watch, watch means to be spiritually prepared. Watch means to be spiritually prepared. Haleluya, mtu wa Mungu. So inatupasa tuweze kuhakiki katika kuelewa maneno haya. Kwa hiyo tunapokuwa katika hali ya kuwa katika na njia ya mtazamo wa kuwa spiritually prepared, itakuwa ni vizuri tumejiandaa maandalizi ya kiroho, maandalizi ya maisha ya mtu wa ndani, ya maisha ya mtu huyu aliye ndani ya Kristo Yesu. Umejiandaa vipi kiroho? Umejiandaa vipi katika maisha yako ya wokovu katika yeye Kristo Yesu aliyetuita? Maana tunajua kitu kimoja ya kwamba anapokuja Kristo analikujia kanisa lake. Kwa hivyo tunaelewa nini? Hakika ni Roho wa Kristo Yesu ambaye katika roho zetu anayeweza kuandaa watakatifu wake katika uso wa dunia, sawa na neno lake hili ambalo tumelisoma hapa. Yeye tunajua kwamba pasipo yeye wanadamu hata wakifuatana na dini zao haziwezi kuwasaidia, maana dini sio njia ambayo inaweza kumwelekeza mtu katika maisha ya Kristo anayoyataka. Wala wale wote ambao wanaofuatana na dini na wakufanya jitihada kwa nguvu zao wenyewe haiwezekani, lakini tunahitaji katika maisha yetu tuweze kukutana na Kristo ambaye ndiye bridegroom wetu anayeweza kutusaidia katika safari hii, na bila hivyo itakuwa ni vigumu sana kukutana naye Bwana wetu ambaye ametuchumbia. So lazima tusiwe wajinga, lazima tusiwe wajinga, lakini tujaribu kuhakikisha kuyaishi maisha yetu kwa njia ambayo sio ya kufuatana na mipangilio ya unyonge wa dunia, lakini ufahamu wa ndani katika vilindi vya roho zetu juu ya kila ambacho tumeitiwa katika Kristo Yesu. Haleluya! Na zaidi ya yote, Roho wa Kristo atatusaidia katika hili, maana yeye ni mwaminifu. Ukisoma 17 14 John 16 and 17, Biblia inasema, "And I will ask the Father and he will give you another comforter that he may stay with you forever. He is the Spirit of truth, whom the world cannot receive because it does not see him and does not know him, but you know him, for he dwells with you and will be in you." So Roho Mtakatifu tunayemzungumzia, nasema Baba, nitamwomba Baba naye ataweza kuwatumia msaidizi, aweza kumtumia msaidizi kwenu, ambaye msaidizi huyu tunamzungumzia ni Roho Mtakatifu. Hili ni jina la Kigiriki ambalo linalozungumziwa lina maana nyingi, but muhimu ni kwamba tuweze kuelewa kwamba anayezungumziwa yule ambaye anaweza kuwa kando yetu, anayeweza kuwa pamoja na sisi, anayeweza kutembea pamoja nasi, anayeweza kutusaidia. Ndio jina Comforter linamaanisha, anaweza kuwa katika safari yetu, yani hatuachi mahali popote, yu pamoja na sisi katika kila hatua tunayoienda, kila hatua tunayosonga, yu pamoja na sisi kutusaidia katika kila jambo kwa ajili ya utukufu wake Bwana wetu Yesu Kristo. Kwa hivyo tunahitaji kusimama katika gapo hile, tukikumbuka neno hile kwamba yatupasa. Kwa hiyo basi, Bwana anasema tunapaswa kujiweka tayari, kwa sababu wakati Anaokuja hakuna mtu anayejua. Be ready. The Church of Jesus Christ, the Lord and our Savior. Be prepared for his second coming. Let us be ready. Let us prepare his church. Let us prepare his bride before his second coming. Pray for one another. Let us seek to reach out to seek our God with our sincere heart. For the Bible says, if we seek him with the whole heart, we'll find him. So let us do that. For we know for sure Jesus is coming back for the second time. So be prepared, dear brethren, dear sisters, dear mothers, dear fathers, dear servants of the Lord, be prepared. Let us do what we are expected of it to do before his second coming, because Jesus is coming an unexpected time. Let us be ready. In Jesus' name. Bwana Yesu akubariki na kutende mema unapoendelea kujiandaa. Barikiweni sana kwa jina la Yesu Kristo.